Bwana awabariki. Sasa tunapofanya hili zoezi, tutaanza kabisa na mchungaji ambaye alisimama kwa huduma kuu. Ninapokuita utasimama na mwenye zawadi atasogea. Tunaanza na mchungaji anaitwa Richard Misogaria. Karibia mchungaji wetu. Aliye na zawadi ya mchungaji asogee. Peleka huko. Ya kanisa. Endelea sasa umalize. Upande huu. Kwa hiyo anayetoa zawadi ya bahasha anatoa pia na zawadi ifuatayo. Bwana wabariki. Shika bahasha. Baada ya bahasha, toa zawadi inayofuata. Jifunza hapa hapa. Anayefuata ni mchungaji Ibrahimu Makolele, yeye amesimama na fundisho. Anayefuata ni mchungaji Makolele Ibrahimu. Mtanisamehe. Hivyo hivyo. Amina nyingi jamani, mko wapi? Amina. Hey, hii ni sherehe inakuwa mara moja kwa mwaka. Furahini. Atulie tena. Atakuja muda gani? Haya, tuanze na bahasha. Anayefuata ni mchungaji Kennedy Kialilo. Karibia. Mke wako asubiri kwanza.
Hapo. Sasa mzee hapo umeenda kuharibu kila kitu. Sasa mnaona sasa. Namkinga huyu.
Anayefuata ni mwalimu wa watoto anaitwa Mary. Mary yuko wapi? Asiyekuwepo na lake alipo au la? Haya, tunafuata na mchungaji wetu ambaye amewezesha mkutano huu kufikia mahali hapa, anaitwa Adonias Mugeta. Karibia mchungaji wetu, karibu. Anafuata mwinjilisti Rebeka Mwita ambaye ametufundisha alfajiri masomo mazuri na kutupatia vitabu vya roho ya unabii. Karibia hapa mtu wa Mungu. Amina. Amina. Bwana wabariki. Zawadi awamu ya kwanza tumemaliza, tunaingia mwalimu wa watoto chap chapu. We ni kijana lakini unatuchelewesha, usitukwamishe. Tembea. Ubarikiwe mtoto wetu, songa mbele. Tunarudia tena awamu ya pili. Mnasemaje? Amina. Yaani zawadi zipo tele tele. Haleluya! Amina. Mchungaji Richard, karibia.
Inayofuata sasa ni zawadi kwa mama wachungaji. Hii zawadi imetolewa na watu wawili tu, hiyo ni binafsi. Kwa hiyo sasa ndio inayofuata kwa mama wachungaji.
Hivi hamjaona wivu? Mumeona wivu, msingeona wivu mungesema amina. Haya, kama Hawa watu Mungu awabariki, si wengine ni wakina dada zangu hawa mnaowaona wamependeza. Ehe, si wengine ni Agnesi pamoja na Laurensia. Niwakaribisha hapa mbele kwanza, mgeukie kanisa. Munasemaje kwa watu hawa? Mungu awabariki, matenga yao yasipungukiwa hata kidogo. Bwana wabariki. Sasa nafasi inayofuata ni kukaribisha wachungaji watubebee huu mzigo wakatufikishie kwa wamama wenzetu. Mnasemaje? Lakini nisipendelee wale ambao hawapo. Kwanza nianze na Mama Kennedy ambaye tulikuwa naye, tumebarikiwa kwake. Kwa hiyo asimama kafungulie wamama ambao hawako hapa, awawakilishe. Karibu, simama mtoto wetu aliye na zawadi ya huyu mtu. Amen. Jamani, wapiga picha hivi mupo? Eh? Haleluya. Ehe, baada ya hawa sasa tunasimama na mchungaji kiongozi Richard Misogalia. Karibu muwakilishe mama yetu. Amen. Bwana mbariki mchungaji anapopeleka hii nafasi na ni zawadi yetu. Anafuata mchungaji Ibrahimu Makolele. Karibu mchungaji, umwambie huyo mama kwamba kanisa la Goziba wanashukuru kwa ujumbe uliouleta hapa Goziba. Amina. Hey, zawadi inayofuata ni ya mama eh? Anayefuata ni mchungaji wetu, naye aje apokee zawadi ya mama, ampelekee, amwambie kwamba tunashukuru kwa huduma yake pia. Amina. Zawadi zetu zilikuwa ndio hizo. Tunaomba mupokee hivi mlivyoziona wapendwa wetu. Mungu awabariki. Sasa wamama, mnaleta wimbo au
Kabla hawa mama hawajaondoka, okay. Kuna neno la kushukuru kwa muda mfupi, dakika 2 tu nakuwa zinatosha. Kabla ya mchungaji hajasimama kushukuru kwa niaba ya wachungaji wengine, nimuite mzee wa kanisa la Muhandu aje ashukuru kwa niaba ya kwaya yetu ambayo imetoka Mwanza kuja kutuhudumia. Wanakwaya, zawadi yenu mimi ninawatumia. Kuna zawadi niliyoiandaa kwa ajili yenu itafika.
Bwana Yesu asifiwe. Binafsi pamoja na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mandu, tunamshukuru Mungu wa mbinguni kuwa sehemu ya wanakambi wa kambi hili la Goziba. Kambi hili limekuwa mbaraka katika maisha yetu ya Ukristo, lakini limekuwa chuo kikuu kwa ajili ya ukuaji wetu wa kiroho. Na pia nichukue nafasi hii kuungana na wanakambi kuwashukuru wageni wetu wachungaji. Wamekuwa wakitubariki na kila huduma ambayo imekuwa ikifanyika hapa. Nilikuwa ninawapatia mrejesho jinsi ambavyo Wamekuwa wakitubariki hasa kanisa letu la Mandu kwa uwakilishi wa kwaya hii. Na baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru wenyeji wetu washiriki wa kanisa la Goziba. Mungu awabariki. Hapo mwanzo tulipofika nilisema ya kwamba hatukutegemea mapokezi ya upendo wa hali ya juu. Na niseme kabisa nikiwa hapa, si kwa unafiki, kwa moyo wa dhati. Huwa wanasema ya kwamba vyombo vikiwa kwenye kabati huwa vinafanya nini? Vinagongana. Lakini kwa upande wa wanakwaya wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mandu, Pastor Adonias, nasema kabisa iliyo kweli kutoka moyoni, hakuna chochote ambacho tunaweza tukakwele kutoka kwa wenyeji wetu, na tumekuwa tukizungumza kila jioni, hakuna chochote ambacho wameona tofauti katika uwepo wao hapa. Mmewabariki kwa kweli. Na niungane na Pastor Misogaria, mjali mchungaji Adonia. Kwa muda mchache tuliokaa hapa, wanakwaya wamekiri ya kwamba kwa kweli wamebarikiwa kuwa na mchungaji. Amekuwa mnyenyekevu wa hali ya juu, amekuwa mkarimu kwa kiwango cha juu. Hata jana wakati ambapo kulikuwa na changamoto fulani ya kiafya kwa baadhi ya waimbaji, alikuwa anafuatilia kila hatua kuhakikisha kwamba wana maendeleo gani. Na jana kabla hajaondoka alisema kwamba muda wowote kama kuna shida yoyote, iwe saa 6 iwe saa ngapi, niambieni, tutachukua hatua kwa ajili ya matibabu. Basi kila ambacho Misogari amekisema mtendeni Pastor Adonias. Labda tunaweza tukabarikiwa sisi. Najua wanasema nabii hana nini? Lakini atakapoondoka ndio tutakapokumbuka. Baada ya kusema hayo, basi leo tutaondoka na tutawamisi. Lakini niseme maneno haya ambayo yamezoeleka, tukazeni mwendo, Yesu anakuja. Kama tusipoonana hapa, tuonane katika makao ya amani mbinguni. Na kama tutaendelea kudumu hapa tukiwa hai, karibuni katika kanisa la Mandu. Baada ya kusema hayo, wangapi wanaosema tupeleke salamu zenu kule Mandu? Mungu awabariki.
Kwa muda mfupi nimkaribishe Pastor Richard Misogaria kwa niaba ya wachungaji wote. Pastor, karibu.
Akina mama, Mungu awabariki sana. Tumeona mioyo yenu ya upendo mkiongozwa na kiongozi wenu. Washiriki wote, Mungu awabariki sana. Nasema hivi kwa niaba ya wenzangu, wazee wa kanisa, Mzee Ino na Mzee Mpuya, Mungu awabariki sana. Lakini pia tushukuru sana wapishi. Wale watu wamehangaika, wanahakikisha tunakula. Najua wako kule. Mungu awabariki sana sana. Na vile vile atushukuru kwa yetu ya Mandu, wamekuja kututia joto. Bwana awabariki sana. Mchungaji, Mungu akubariki sana sana. Tunakuombea na asante kwa ajili ya kutujali na kututunza. Mungu akuzidishie. Alituambia mke wake ana mtoto mchanga ni mgonjwa, tumuombee. Haleluya. Tushukuru ma MC wetu Bavuma pamoja na nani Elnaida Fadhili. Inajua umesema kwa makusudi. Elnaida Fadhili. Mungu awabariki sana sana. Asanteni. Yaani una tabasamu la nguvu. Fadhili yule. Fadhili yule kule.
Kwa kweli, kwa sababu ya muda, asanteni. Bwana wabariki sana sana. Wengine tutaondoka leo kupitia Mwanza. Tunaomba maombi yenu na vile vile naamini mnatupa salamu wachungaji wote, si ndio? Hebu basi ngoja tuziombe. Tumepewa salamu wachungaji, Makorela ameweka hadi mfukoni. Asanteni sana, Bwana wazidishie, mshikamane, muwe kitu kimoja. Haleluya, fanyeni kazi ya Mungu.
Pasa, tunashukuru sana kwa huduma yenu. Kiukweli tumebarikiwa. Wale ambao wamehudhuria makambi haya tangu mwanzo, kuna jambo ambalo wamepata la kuwasaidia katika maisha yao. Tunawaombea baraka katika maisha yenu mnapokwenda kwenye vituo vyenu, Bwana akawatangulie. Hata waimbaji wetu kutoka Mwandu, Mungu awabariki sana. Tumebarikiwa na nyimbo zenu nzuri kabisa, na nimeahidi siku nikija Mwanza nakuja kuwatembelea. Bwana awabariki sana. Karibuni tena Goziba kwa mara nyingine, Mungu akipenda. Asanteni sana. Sasa mnaweza kwenda kukaa sasa. Haya, wakina mama sasa mushikeni njia. Waombe.
Basi wakina mama wanahitaji tuwaombee. Haya, ni wasii tusimame tuwaombee. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, unatuonyesha furaha za mbinguni walau kidogo. Hapa duniani tunaagana agana agana, lakini tusaidie tukanyage malango ya mbinguni ambapo hatutaagana. Akina mama hawa wamefurahi kutuzawadia pamoja na kanisa zima. Tunawaombea Yesu, walinde, wapatie afya njema. Sehemu kubwa ya shughuli za hapa ni biashara. Ninaomba Yesu ukalete mapinduzi. Watu walilia tangu mwezi wa 4, hali haijawa nzuri. Baba, tunakusihi kwa neema yako, kalete baraka zako, ugeuze hali ya hewa. Unaweza, maana tusipokuomba kwenye nyumba yako hii ya sala, tutakuomba wapi? Tunakuomba dagaa ziwe nyingi. Tunakuomba kipindi kinachokuja, giza linalokuja likawe giza la tofauti, giza ambalo kila mcha Mungu aliyeko humu ataonja baraka zako. Akina mama hawa uwabariki na watoto wao. Wanaohitaji kufunguliwa matumbo kawafungue. Wapo ambao wanahitaji kuwa katika ndoa, tunawaombea baraka za kupata uwenzi kwa jina la Yesu. Neema yako iwafunike katika jina la Yesu, amen.
Haya, shikeni njia.
Nitakwenda na familia yangu, tukiandaa na ujio wa Yesu, twende naye mbinguni. Makambi ni sherehe, sherehe kwa watakatifu wake Mungu wetu, ni kusanyiko